Wangu na nikajua huwezi nisaliti, mbona leo unanisaliti na rafiki yangu wa karibu Ravasco? Kiukweli siamini nachokisikia hivi ninachoambiwa na Simba na wa Mazare, ni kweli ama ni uongo? Mbona unanifanya hivyo? Mimi Brown sina la kusema zaidi ya kusema sawa, yani na sawa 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 sawa, yani na sawa. Yeah. Najua nilikupenda sana mpenzi wangu.
Habari ya asubuhi mume wangu.
Habari ya asubuhi mume wangu. Hivi nikuulize mke wangu, mimi nachukulia jana.
Kwa nini?
Yaani kwa hiyo mimi yani ni kama umejijibu tu mwenyewe. Swali kwa swali linaendana kweli?
Ndo tunafaa kupokeana kumbe siku hizi.
Nakuuliza kwa mara ya pili mke wangu, umelala wapi? Kwa herufi kubwa kubwa.
Mimi nimelala nyumbani.
Umelala nyumbani?
Eh.
Umenitaarifu?
Kwa hapo nimekosea.
Mke wangu ni wa ajabu sana. Simu uko nayo, huwezi kuniambia eh? Kwa mimi kuna hivi na hivi, imeshindikana kuja nyumbani leo. Sasa usiku wote nalala peke yangu, mke wangu. Ingekuwa ungesikiaje?
Hapo nakubali nilifanya makosa, lakini kama jana nilivyokuaga kuwa naenda kwa Lucy, alafu nikapata simu ya ghafla kuwa mama hajisikii vizuri, kwa hivyo nikaharakia kwenda huko, alafu simu ikazima moto, ndio sikuweza kukutaarifu mume wangu.
Ina maana hata mama anaumwa, kutunitaarifu pia ni inakuwa ni kazi ngumu. Basi hata usingetumia njia yoyote basi ya kuwa unajulisha mume wako eh? Eh? Ungejaribu hata option ya pili bana eh? Si hata nini mashemeji zangu wako na simu na sina nini laini yangu unaijua, si ungepiga tu. Anyway, haina shida, wewe karibu nyumbani. Sawa basi, tayarisha chai. Unajua mume wako tena.
Sawa mume wangu.
Najua nilikupenda sana mpenzi wangu na nikajua huwezi nisaliti, mbona leo unanisaliti na rafiki yangu wa karibu Ravasco? Kiukweli siamini ninachokisikia ninachoambiwa na Simba na wa Mazare, ni kweli ama ni uongo?
Leo nimepatikana.
Mbona una Unanifanya hivyo? Mimi Brown sina la kusema zaidi ya kusema sawa, yani na
Mambo, uko fiti?
Poa, uko fiti.
Unaenda wapi?
Ah, naenda huku.
Au sio?
Eh.
Ah, Sharon, haki ya Mungu ulikuwa nakutafuta.
Ah, kwani kuna nini?
Kweli sana kulingana kulingana na ile story nilikuja nikakwambia, Sharon.
Basi nitakujibu.
Unajua nini, Sharon?
Yeah.
Unajua jibu huwa linatokea kwa muda tu mfupi, lakini likikawia sana huwa yule mtu hata anaweza toka na ile nia.
Ah, utatokea nayo.
Hapana, unajua nini?
Mm.
Unajua Sharon, mimi nilikupenda sana, lakini cha ajabu sasa unionyeshe hisia zozote yani za kunijali kama mimi nakupenda.
Ah, mm. Ah, nitakuonyesha, subiri.
Nisubiri mpaka lini, Sharon?
Ah, basi wewe utayaona.
Yaani kumaya Sharon kana kidogo kina cha moyo jamani. Sharon, mimi nakupenda kweli na kabisa.
Yes. Mm.
Hilo jibu langu yani ungempa sahihi, ningefurahi sana, Sharon.
Sema ukweli.
Mm. Sasa unajua nini, Sharon?
Yes, niambie.
Kuna story moja inaniumiza mbali na kukupenda.
Mm. Mm.
Unamjua yule rafiki yako yule bibi ya Brown?
Eh, namjua.
Yule bibi ya Brown kuna kitu kinaendelea ambacho si kizuri.
Ah, mi sijui, niambie.
Kuna kijana anaendelea naye
Ah, ah,
anaitwa Ravasco.
bibi wa Brown yule.
Yule bibi ya Brown, yule rafiki yako. Hata nakwambia hii story kwa sababu gani?
Ah, oh,
Kwa sababu nataka uende ukamwambie ajaribu kuepuka hizo tabia, si nzuri.
wah. Sasa Brown akigundua atafanya vipi nawe?
Hapo ndio itakuwa shida sasa, kwa sababu hata sisi tulikuwa tunataka tumwambie Brown, lakini bado tunaogopa ogopa, kwa sababu ugomvi wa ndoa huwa mgumu.
Ah, basi mi nitamwelezea.
Wewe mwambie awachane hizo tabia, na mimi pia nimekwambia kwa sababu si yule kijana akawa na tabia kuwa anataka kunipokonya hata wewe, maanake mimi najua wewe ni wangu wewe kweli, lakini nakupenda Sharon, wallahi.
Aeze kweli. Ah, sawa
Sharon, fanya vyote unipe jibu zuri basi.
basi, nitakupatia jibu, usijali nawe.
Utanipatia lini? Namba yangu ulichukua, hujanitafuta.
Ah, basi ni kawaida tunakwanga bizi.
Usikae busy sana nayo kwenye upendo, huwa kidogo na unapea time pia hiyo part ya upendo na kidogo, lakini ukijifanya basi yani unanikalia kimya kabisa, hata mimi nitaona ah, basi najisumbua kwa yule msichana.
Hapana, ujisumbui, we jaribu tu kunipigia.
Sharon, nakupenda sana.
Yeah,
Hmm?
ah, real?
Really?
Wa,
I need you for the rest of my life.
wa, hata umenishangaza. Please,
Wewe fanya vyote nitafute jioni, sawa?
wewe ndio utanitafuta.
Mimi hujanipa namba yako, wewe ndio ulichukua yangu.
Ah,
Mm. Wacha niandike tu. Mimi hujanipa namba yako.
uko nayo, angalia basi utapata.
Hapana, hapana, hapana. Mm. Hakuna namba kama Sharon hapa. Nipe la yako 07.
Ah, basi siku ingine, leo ni kama sitakupatia.
Nipe tu. Unaona sasa. Wewe ni kama bado hauko kwa mood. Kwa nini sasa unanionyesha hivyo, Sharon?
Hapana, lazima tuende step by step, step by step.
Haujanipenda. Sawa, hakuna shida, wacha nikupe muda. Lakini usikae sana.
Sawa. Ah, nitakupa jibu.
So unajua wajanja hawakai sana.
Eh,
Wewe fanya vyote basi unijibu vizuri. Una umbo zuri kama hilo basi unanipa raha
ah, basi nitakupatia jibu.
Alafu rafiki yako pia mwambie awache hizo tabia, sije mtoto wa watu akaja akakatwa kichwa.
Ah, nitamwambia yule, nitamwambia juu nimejua Brown yuko mkali sana yule.
Sawa.
Yeah. Najua nilikupenda sana mpenzi wangu, na nikajua uwezi nisaliti, mbona leo unanisaliti na rafiki yangu wa karibu Ravasco? Kiukweli siamini ninachokisikia hivi, ninachoambiwa na Simbana wa Mazare. Ni kweli ama ni uongo? Mbona unanifanya hivyo? Mimi Brown sina la kusema zaidi ya kusema sawa, yani na sawa.
Wa Fondoz.
Ah, niambie mwanangu.
Shwari wasema.
Ah, mambo poa tu.
Rada safi lakini.
Aminia, niko poa bro.
Acha nikabe mnikueleze chenye kimenileta bwana.
Sawa, karibu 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 ndugu langu.
Ah, mazee. Yaani cheki siku ya leo mazee nilikuwa nitembee zangu dili lakini sasa nikakukosa huku nifuata maskani nimekutokea lakini sasa hukufika pale maskani. Sijui kama kwani shida nini.
Ah, aminia dogo langu, lakini cheki, ilikuwa nitokee makazi lakini sikuweza, maana shemeji yako ananikoroga kinyama. Nimemtuma dukani mpaka sasa hajarudi, mpaka nashindwa nianzie wapi. So kama vipi wewe, angalia, wewe nitakucheki.
Ah, mazee. Yaani cheki unavyonielezea yani ni kama unanitia hofu pia mimi. Wewe ondokaje mwanzo ya kushindaje yule mtoto mzuri mwanzo mchumba yule. Ndio maana uko sana kwake alafu nashangaa shida uji mchongo sababu ya mtoto mzuri eh. Lakini cheki shwari, acha tutachapiana full. Utanivukia mwanangu. Bibi basi cheki mida mida tutachoreana, acha mimi nivukie hapo leba mwanzo hapo kijiweni hapo, si ndio? Na cheki wanangu wale niwachome kitu kidogo alafu cheki nduke zangu keja mimi shwari.
Aminia pamoja dogo langu. Kama vipi, acha mimi nichile chile nikojoshe shemeji yako alafu nitatokea maskani huko tutaonana kijana wangu.
Ah, fuli mwanangu. Ah. Basi doro mwanangu, akifika kama atafika basi utanishtua ili nijue kama amefika ama hajafika.
Haina noma, pamoja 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 pamoja.
Shwari shwari.
Yeah. Najua nilikupenda sana mpenzi wangu, na nikajua huwezi nisaliti, mbona leo unanisaliti na rafiki yangu wa karibu Ravasco? Kiukweli siamini nachokisikia hivi ninachoambiwa na Simbana wa Masare, ni kweli ama ni uongo? Mbona unanifanya hivyo? Mimi Brown sina la kusema zaidi ya kusema sawa, yani na sawa sawa.
Hello.
Niambie
Poa, ni aje?
niko tu poa.
Uko busy leo? Waweza nifikia huku kwangu?
Kwa hiyo jambo langu umefanikisha.
Mbona una moto? Nimekuuliza swali, unaweza fika huku kwangu leo?
Sina moto, sinajua mwanzo.
We njoo utajua huku huku.
Na mtu wa nyumba mwana yuko.
Ah, sasa ningekuita kweli?
Kwa hiyo itakuwa ni
Ah, ah, hata usijali. Alisafiri.
Alikuwa nipe kama like 20 minutes kama nikifika.
Ah, sawa. Eh. Oh, mbona bwana kuja? Karibu. Ah, karibu.
Niambie.
Poa, vipi?
Poa.
Karibu.
Poa. Uko mwenyewe?
Wewe nawe. Kwani hivi naweza kupita hapa mwenyewe
Ah, maybe ni mteja.
Karibu.
Jisikia niko nyumbani.
Ah, we, nimekwambia karibu.
Keti.
Eh, lakini una nyumba nzuri kweli, mashallah.
Na. Kwani mimi mwenyewe ni mbaya?
Kama nyumba yako.
Eh.
Ravasco, kiukweli siamini nachokisikia hivi, ninachoambiwa na Simbana.
Kwani mchongo wangu ulifanikisha?
Ni kweli ama ni uongo? Mbona
Acha haraka, mtoto wa kiume.
Unajua nilipoona simu yako nimeona tu mchongo wangu umefika.
Kwa kuwa wewe umefika, hata usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Ni sawa basi, mi najua niko na wewe kila kitu kwangu baridi. Ona, nisaidie na maji ya kunywa basi.
Babe.
Naam.
Mpenzi wangu, na nikajua huwezi nisaliti.
Unajua nimeenjoy sana leo.
Mbona leo
Kumbe mdugu mtu sana faidi.
rafiki yangu wa karibu.
Wallahi una
Ravasco, kiukweli siamini nachokisikia hivi, ninachoambiwa na
Karibu tena.
Nini tena babe? Muda uruhusu. Sawa.
Kweli ama ni uongo? Mbona unanifanya hivyo? Mimi Brown sina la kusema zaidi ya kusema sawa, yani na sawa sawa sawa.
Hem, njoo kwanza. Njoo, njoo. Hivi ina maana toka nilipokutuma dukani sasa ndo unarudi?
Eh, ndio nimerudi sasa mume wangu.
Na ulikuwa wapi wakati wote?
Nilikuwa kwa marafiki zangu.
Marafiki zako. Yaani ina maana mimi nakutuma wewe unaenda unashikana na marafiki zako. Mimi time yote hiyo nakungoja hapa.
Nilipofika pale dukani nikakutana na marafiki zangu.
So ina maana mimi nakutuma wewe unaenda unashikana na marafiki zako huko. Eh?
Hapana mume wangu.
Hapana, hapana, hapana kitu gani? Yaani mimi muda wote nakutuma dukani wewe unaenda unashikana na marafiki zako. Muda nakungoja hapa mimi nimalizane na wewe nitoke niende mishemishe zangu za kikazi, wewe umeenda danga na marafiki zako huko.
Ni kweli mume wangu, nisamehe.
Nisamehe, unajua tu nisamehe. Hivi mimi unanichukuliaje? Yaani unajua tu neno nisamehe. Unajua tu neno msamehe. Hivi unanichukuliaje?
Vasco, kiukweli siamini nachokisikia hivi ninachoambiwa na Simba na Wamasare. Ni kweli ama ni uongo? Mbona unanifanya hivyo? Mimi Brown sina la kusema zaidi ya kusema sawa.